Wakawa wanategemea wanachama wape pesa ile kutoka kwa Abdu, pesa kutoka kwa Dosa, kutoka kwa Ali, kwa hapana. Na wao wakihangaika na mwalimu akifanya kazi, matendo hiyo ya tano. Lakini sasa katika ile kuhangaika vile, mzee Mchume akaingia. Ni kisa kirefu, nitakupa kwa ufupi tu. Akaambia mwalimu, ya habari ya kuwa asubuhi una na kikapu na kwenda sokoni, hapana. Habari ya chakula hapa nitashughulika na mimi. Kwa hiyo mzee Mshume Kiyate akawa na mwalimu pamoja. Asubuhi dereva tano kuna Land Rover tano akiitwa Saidi Kamtawa, lakini watu wanamuita Saidi Tano. Inakwenda sokoni pale, inachukua vyakula, inamletea Mama Maria, anatengeneza. Sasa baadaye mwalimu mwenyewe akanunua kiwanja. Sasa hii ninakueleza kama nilivyomsikia Makongoro Nyerere mwaka jana walipoifanyia matengenezo ile nyumba, mimi wamenialika pale. Na kwa sababu gani wamenialika? Kwa sababu walipoanza ile nyumba waliniomba vitu vingi, picha na kuhadithia na nini kama hivi. Kwa hiyo wakanialika, nikamsikia. Mimi kwa hili sijui, ndio siku nasikia Makongoro akasema pale kueleza ile historia ile nyumba, akasema mbele kwa mchanga mimi nikicheza. Na bahati nzuri ana mwanaye ambaye alikuwa mtumishi, babake alikuwa mtumishi nyumbani kwa mwalimu, alikuja mtoto kike. Asa mimi na huyo alitarajia, akasema tukicheza sisi hapa mbele, wakati hakuna nyumba, ni mchanga, tukicheza hapa. Na hii nyumba imejengwa, nasema Makongoro, imejengwa na rafiki zake Nyerere, ndio alimsaidia. Asa baba alinunua mwenyewe kiwanja kwa pesa zake na mwenyewe alitoa pesa, lakini rafiki zake walimsaidia. Abu Sati alitoa pesa, Ali alitoa pesa, Dosa alitoa pesa na Mzee Rupia. Akasema nyumba ikamalizika. Lakini alipokuja hapa sasa 58, Mambo ishawiva. 58, 59, 58 ndio wanakwenda kwenye uchaguzi wa kura tatu, ndio lizidi kuipaisha tano hiyo, maana tano sasa inaingia kwenye baraza la kutunga sheria LEGCO ile kwa kuchaguliwa na wananchi, na katika uchaguzi ambao ulikuwa na mizonge mingi, lakini tano ilishinda kura, ikachukua viti vyote. Ndio historia. Lakini bahati mbaya historia hizi nyingine za kuhadithia, wanahistoria yetu ni kama vile hawazijui. Siwezi kusema wamezipuuza, nitakuwa na washutumu bure. Hawazijui. Kwa hiyo wanaweka nguvu kwenye kitu ambacho kuwepo. Nitakwambia nikumalizie kitu kimoja. Pale kwenye nyumba ya Bisasi ambapo kufanya mikutano yao, walikuwa wakitaka, kuna jambo zito, wanafanya retreat ile. Leo Jumapili tukutane kwa hapo tuzungumze hili. Sasa na Mama Maria anakuja pale, kuwepo na Mama Daisy, wanafanya chakula baada ya mkutano, wanafanya chakula. Na katika jambo ambalo liliwastua siku zote, wao walikuwa na hofu kuwa kuna watu wabaya huenda wakataka kumdhuru mwalimu. Kwa hiyo walikuwa makini sana katika mambo ya vyakula, walikuwa makini sana, maana kitu ambacho wanakitizama sana. Ni rahisi sana kumuumiza mtu kwenye akishakimeza. Siku hiyo wamekula, wamefanya mkutano, wamemaliza, wamekuja vinywaji, wamekaa pale wanakula, wanakula. Mwalimu akaanza kusema kuwa anajisikia vibaya. Jisikia vibaya, amelala kwenye kochi. Na siku zote kwa hofu hii pakawa na taharuki kubwa. Yeye ananiletea Mama Daisy, anasema ilikuwa taharuki kubwa. Asema sisi tuko jikoni, anasema mimi na Maria tuko jikoni pamoja, Bititi Mohamed akosi hapo, pamoja na Bi Mugaya mamake Nyerere, pamoja na Bi Mruguru mamake Abdu. Unajua ile tano nakwambia, wakati mwingine watu wanalalamika wanasema hiki chama mbona hawa chama ndugu tu ndugu ndugu. Ile ndugu ndugu ndani ya chama inaleta usalama, ile kuaminiana katika yale mambo ambayo huwezi kumshirikisha kila mtu. Mama Mugaya anauliza vipi, anaambia mwalimu anaumwa, Nyerere anaumwa mna. Anasema yule mama bwana, anasema ndo akishaanza kujifundisha Kiswahili sasa. Anasema alikuwa anasema Kiswahili, anasema Kizanaki. Abdu jasho linamtoka. Anasema itakuwaje? Kila anawatizama wale pale watoto wametoka mbali, yuko mdogo wake ale pale, yuko Dosa pale, mzee Rupia, watu wote yeye anawajua, ili Fenzi Mafungu, watu wote anawajua hao. Nani atakuwa makao moja kwa moja imekwenda kwenye sumu, wewe umeshapewa sumu. Lakini bahati nzuri, baada ya muda mwalimu akawa anajisikia vizuri, amekaa, jambo likapita. Lakini hofu yao ilikuwa kubwa sana. Bahati mbaya hichi kisa hata mwalimu mwenyewe hajapata Kwa hiyo kama utataka kujua mengi kwa mikutano mingi ilifanyika pale, hapana, mikutano yote mikubwa, hata safari ya UNO, kura tatu ile pale ndio kulikuwa mahali pake, nyumbani kwa Abdu Sykes pale. Sasa hivi ukienda pale hakuna kitu, kuna ghorofa kama tano hivi na kuna apartments juu pale umepangisha.
Hivi ni pale usalama.
Usalama pale, usalama ni sasa unatizama nyumba pale ipo kwa nyumba, sasa hivi wamejenga nyumba inaitwa ya wafanyakazi, zile apartments pale.
Eh, ah, ndo pale.
Sasa hebu niambie, kwa sababu gani kwenda kujenga nyumba pale? Kwani hakuna uwanja mahali popote pa kwenda kuvunja nyumba ya baba wa taifa? Ewe niambie, ipo sababu? Lakini kitu kimoja sijui kwa nini mwalimu mwenyewe sio kwa maana hataki kuonekana labda hataki kujikweza, alikuwa nyumba za kimya, wanafunzi nyumba yake kwa kimya, na ile vile vile angeza tatu wakaiuza ile nyumba za kimya, lakini ile nadhani hapa nilikaa mimi, hii nyumba yangu ni urithi wangu. Ile nyumba ilinunuliwa, mwalimu aliuza serikalini, alafu baadaye tena walipoona umuhimu wa ile nyumba, wale mwalimu, tutakurudishia pesa zako, sisi tunataka nyumba. Ndio sasa hivi imekuwa tena ni maonyesho, makumbusho ya mwalimu pale kwake pale. Na juzi walikuja hapa tena kunihoji kuhusu mwalimu na nyumba ile.